Wapenzi watazamaji, naitwa Mama Kaunty na leo niko na nani?
Irene Nekesa 31.
Hai bye mnye.
Aki umepotea.
Karibu kwa Mama Reloaded.
Hey.
Karibu kwa Mama Reloaded. Mimi napotea nikienda wapi?
Wewe unapotea tu ukienda kufichochoro huku ndani. Unachokora huku ndani ndani.
Ama leo ulikuwa juu wewe umepitia hapo, umetoka sleepover. Unajua wanasema haina last seen.
Lakini sasa unajua hiyo si mbaya.
Si mbaya.
Si mbaya. Sasa nitaficha.
Isikuwe na cobweb.
Kwani hata wewe umetoka wapi?
Mi maisha yangu ni ngumu.
Maisha yako ni ngumu lakini unajua hii giza ikifungwa hivi hauwezi jua watu wanafanyanga nini.
Giza. Hata si giza. Usiku ni refu.
Usiku ni mrefu.
Usiku ni refu. Vitu zinatendeka usiku ni mingi. Sasa ukisikianga mtu sasa alikuwa kwa nyumba kasahau, alishtukia tu mwa. Akisema anaekelea shetani, tuwekelee tu, tusiekelee shetani, tuwekelee giza.
Lakini by the way, wacha niulize tu kitu moja. Nimeshaishindwa kuuliza nini. Mbona watu wanasemanga ati aki shetani ndiye alifanya? Ati unaona nini? Ati unaona huyo mwanaume venye amerepu huyo mtoto, ati ni shetani.
Unapata tu shetani hata alikuwa anatembea ako tu round yake, anasikia ametajwa mahali akuza.
Kwani nimekuwa wapi? Na sijaipita hapo.
Mbona mnaniekelea hii?
Watu waache kuongea. Hata kama tuko na shetani ni mbaya, lakini tusikuwe tunafanya vitu makusudi, tukianza kusema ni shetani, vitu zingine tunafanya tukijua.
Tusiekelee shetani. Juu mimi naona tu shetani ako tu sawa saa zingine. Juu unamwekelea like unajua
Unajua watu wakiita shetani ndio wanakuanga wanamkaribisha. Wewe hujaijua.
Si nakwambia alikuwa anatembea.
Ukimuita, sio alikuwa anapita.
Ndio nashangaa, eh?
Oh, kumbe wameniita hapo.
Mimi?
Oh, wacha nikuje.
So mnasema aje? Hivyo sasa.
Yeah.
Lakini shetani tusimwekelee sana. Kuna vitu zingine tonga life choice. Ita choice vitu za kujitakia.
Yani maisha yako tu.
Kama hii unaona wanasema HIV cases from wababa.
From wababa.
Sijui kama unajua.
Wamama hawana.
No, niseme from wababa. Yani wababa ndio niwaite carrier ama ndio nini?
Hao ndio
Ando the distributor. Unapata
Nauliza, juu wamesema wababa, juu hii HIV si ati imechukua ni wababa peke yake wako nayo. Si hata wamama wako nayo. Sasa ni ukisema hivyo una mean ni wababa peke yake.
Okay, from wamama pia. Lakini ukiangalia research inasema HIV cases, total new HIV infection in Kenya 2024 cases 22,154.
Wababa.
Hii ni kwanza ni cases. Women affected 67% of new infection, yani wanawake wamepata sasa hii 2024 kwa 12,000. We men affected ni 5,000. Unaelewa? So inamaanisha wanaume wako kidogo, wanawake ndo wanapewa. What does that mean? From waba?
Sasa kama wanawake ndio wanapewa, means wakipewa, si wanawake ni wengi?
Yes.
Nao wanafanya nini?
So inamaanisha nani anapeana?
Wamama.
No. Nani anapeana? Okay, tuseme nani ako na pesa? Mwenye ako na pesa ndiye anapeana sana, si ndio?
Sahizi kila mtu ako na pesa.
No, si kila mtu. Kuna wenye
Si actually sahi kitambo tulikuwa tunasema wababa ndio wako na pesa, lakini tembea hapa Nairobi, my dear. Utapata wamama ndio wako na maharia, ma V8, manini.
Haria au mama Haria. Na wamama, na wamama ukiangalia sasa hii inamaanisha wamama ndio wamepewa sana.
So wamama ndio wamepewa sana.
So inamaanisha nani anawapea?
Wababa.
Very good. Ama hapo hujaipata.
Mi nimekataa.
Si ndio hii?
Mi nimekataa, wacha nikuambie tu ukweli. Juu hauwezi sema ati ni wababa wanapeana actually. Tuseme au watu hata kusema au wababa pia wanapewa. Huyo mtu mwenye alipeana lazima alipewa.
Wamepewa
Umeelewa?
na akaamua kupeana zaidi. Amepatiana overdose.
Na hakupewa na mwanamume mwenzake, alipewa na mwanamke.
Alipewa na mwanamke. Na akaamua kuidistribute. Wanasema ukiwa na ukimwi ama ukiwa na ugonjwa mbaya usipeane. Ambia mtu mapema, mjikinge. Usiache mwenzako ateseke. Haya, tuendelee. Children affected between age to 0 to 14 years wako 4,000. Watoto pia wako kwa hesabu.
Watoto ni wanaume ama na wanawake? Unajua watoto wako jumla wote.
Hasa ni watoto. Hii sasa ni underage, waekwi female ama male. Young people between 15 to 34 wenye wameafektiwa accounted wamekuwa 75% of new adult infection. Yani sasa ni young people. Sasa hapo ndo wamama wanaingilia na wababa wanaingilia. Wamama wanadili na vijana, wababa wanadili na wasichana.
Na wasichana.
Sana sana hapo campus. Kwa sababu gani?
Ya pesa.
Pesa. Ukiwa na pesa, Kuna maybe unapata msichana anataka school fees ama anataka afanyiwe nini, anaenda na mbaba, ajui mbaba, huyo mbaba anamwambia yeye anataka raw.
By the way.
Si unaona pesa kesi inaingia.
Kweli kabisa.
Youth age contributed. Sasa mayouth pia wanaongezea, wakipewa au wanapeana.
Wanapeana kwa wenzao, watoto wa rika zao.
Ni ngumu. Yaani statistics hii imepanda sana, kitambo ilikuwa kidogo.
So tutafanya aje, mama kaunty? Tutafanya aje tumalize hii nini? Juu hata pia mimi naona inanikasirisha, unaona?
Sijui tutafanya nini?
Tutafanya nini kwa sababu juu sasa kama sahii tunasema wanaume ndio wako wengi wanaambukizana sana.
Kitu ningependa kuambia watu, mnatoa wapi nguvu? Mnatoa wapi nguvu ya kuonyesha watu vitu za 1965 kwa watoto wadogo? Sijui kama umenipata.
Nimekupata.
Umenipata aje?
Nimekupata kwa sababu saa hizi watoto wanakimbilia wababa.
Yani kitu ya 1960 ama kitu ya 1970.
Msemo wa 60 years.
Unatoa wapi nguvu wewe mzee? Unafungua suruali, unaonyeshana mtoto kitu yako ya kitambo.
Mtoto wako.
Kitu ya kitambo.
Sema mtoto wako, imagine.
Mnatoa wapi nguvu yake?
Aki hiyo ni uchungu.
We mama wa haria, unatoa wapi nguvu?
Yaani mama tu amerembeka.
Hey, zinamwagika tu. Nyama ya chama. Atunaambia kijana unamshika hivi, unataka Subaru. Unataka PS5.
Aki.
Na vijana wanaenda.
Wacha sisi tuongee hivi mama kaunty. Juu sisi hapa tuko hapa kwa kuelimisha. Hatuko hapa kwa kuharibu.
Yes.
Hatuko hapa kwa kusupport mtu yeyote.
We don't.
Hatuko hapa kwa kufurahia. Tuko hapa kwa kuwaonyesha tu njia. Yaani at least mfeel hiyo kitu, mjue kweli yenye mnafanya si kitu poa.
Mimi najaribu kuona ingekuwa ni ukipata unawekewa hapa mark. Watu wengi wangejificha na ingekuwa aibu.
Imagine.
Sasa sahi imagine ungekuwa na mark. Sasa wewe ukifika ukiwa na uko na ambia mtu niko nayo.
Tunaelewa na pia sahii wamewapea dawa, wanakaa poa. Sahii mtu wa ukimwi hautamjua. Ako normal, ako healthy, lakini sasa shida.
Watu wa ukimwi. Wako na side band, wako na ndevu.
So unapata saizi hata actually watu wengi sahii mtu akitaka kugonjeka ama akufe, unapata hana nini, hagonjeki sana. Unapata huyu mtu amepelekwa hosi amekufa na venye ako healthy, umeelewa? So wamewapea hivyo, ndio tumeshukuru wamewapea dawa. Mtu mwenye amepata, of course mwingine tena alipata hiyo ugonjwa, si ati alipata kupenda kwake, alizaliwa nayo, umeelewa?
Bahati mbaya.
Na mwingine labda hakujua kama alipata mahali, hatuwezi walaumu.
Hiyo nayo ni ukweli.
Lakini kuna mtu mwingine anajua tu, niko nayo, wacha nipelekee huyo, lazima nimpeleke.
We can't blame. Sikufi peke yangu.
Na uliipata tu wewe mwenyewe ukijua.
Tusifue.
Umeelewa? So tunawahimiza tu please wasifanye hivyo. Kama uko na ugonjwa wewe kunywa dawa, tengeneza mwili. Kama uko na familia, lea familia yako, lakini usiharibu familia ya wengine. Hata Mungu atakasirika.
Hiyo nayo ni ukweli. Mimi ningependa kuambia watu kabla upanue mguu, panua pia akili. Si ndio?
Ukweli.
Angalia, jiulize hapo mahali unaenda ni wapi? Unaenda kwa jehanamu.
Ukweli. Kabisa. Juu hata Mungu afurahii.
Unaenda wapi?
Juu unaharibu. Unaona familia ya mtu mmoja imekaa vizuri, bibi yake anampenda, mwisho umeweka nyanya yenye imeoza.
Watu wakuwe tu honest na faithful, si ndio?
Wakuwe honest. Yeah, na familia zao.
Mimi nimeacha.
Wewe umeacha. Leo
Kuna ya mwisho, my husband no longer worry when I say no to him in bed. He turns around and falls into a deep sleep. I need advice. Atumwambie nini? Anasema bwanake akiguzi hivi akisema tu no, unajua wasichana wanajifanyanga.
Unajua sasa sisi lazima si ati
Sasa akiwa tu, akishikwa aseme no. Ya jamaa anageuka tu. Anang'orota.
Hajui kama ni nini.
Story imeisha.
Unajua kuna wengine hawaelewangi hizo nini.
Unajua wanaume wako busy. They have no time. Amekwambia geuka. We mpe.
Lakini wacha nikwambie mama kaunty, wacha nikwambie venye tumeumbwa ni tofauti.
Usiulize maswali.
Wewe utakosa kunielewa aje? Wewe kama ni bibi yako mnampenda, kuna mahali mlianzia. Kitambo ulikuwa before muanze hiyo ni relationship, ulikuwa unasema, aki sasa, alikuwa anachora chini, anafanya nini. So unaelewa? So pia si ati mwanaume akitaka atakuja tu na aseme geuka. Hiyo naye itakuwa aje?
No.
Unajua mama, wacha sisi kama sisi wa mama, hiyo nini inatokanga mbali kabla ifike.
Language. Shikwa pole pole.
Imetokanga wapi?
Umesema akili ikafika kwa roho.
Inateremka. Sasa roho ikubali, alafu So haitakuja immediate venye unasema hivyo. Utamaliza na mama bado ndio ana.
But huyu sasa anasema anataka advice. Apewi. Yaani akiambiwa no, yani akisema tu no.
So ajaribu kumuongea. Ndio tunasema ajaribu kuongea.
Language love.
Ile kusema keuka na anamaliza ukisema no na naenda kunini. Hiyo pia kuna mahali anakosea.
Ni mbaya.
Wewe enda polepole, sema baby wangu leo umeshindaje?
Welcome, husband.
Nini? Yaani mutayarishe akili.
Mumu sweet talk.
Yaani muweke hiyo mautamu. Yaani kabla ufike hapo hata mwenyewe atakuwa anachileta tu.
Atakwambia tu shika baby. Si ndivyo?
Ni ukweli.
Shika.
So si ati na hata pia wamama pia.
Na pia Wamakinike.
Wamama pia si ati wakwambiange tu.
Usikuwe unaanguka tu kama unaanguka
Saa zingine mchokozenge mume wako.
Kuna wengine wanachokozwanga. Unajua wanaume wakichokozwa na
Si waniweke mimi waone venye najua kuchokoza.
Lakini niko na shida, kuna pia mtu anaanguka tu kama gunia.
Hakuna style anakupea. Hakuna tofauti.
Sasa ai.
Akupeleki ni kitchen.
Aendi kitchen, anataka tu hiyo kitanda tu ndo mtashinda hapo na kifo cha mende. Mnaangaliana kama maadui. Mnaangaliana kama watu wa Israel na Germany.
Kwa kiti hampiti.
Hampiti. Hebu niambie kama mtu atakasirika na wewe. Kitanda iko na kunguni lakini mnapambana tu kwa kitanda. Kunguni na kukula hata kumliko.
So tumewaambia wachangamuke.
Wachangamke.
Yaani watafute huku mambo, watafute mama yao, mama Irene Nekesa 31 na mama Kaunty.
Awapatie advice. Mwenye how to handle your man.
Tukuje tuwaonyeshe jinsi ya kuongea.
Jaribu angles zote. Thank you so much guys for watching. Mimi naitwa Mama Kaunty.
Irene Nekesa 31. Usisahau kusubscribe.
Na mbarikiwe.
Asante.